Wetu ni zaidi ya jana, kwa hiyo msio na wasiwasi, ubora ni ule ule, na tunaamini wote kama wamepata nafasi wote ni bora. Sawa sawa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa utambulisho. Mimi mwenyewe wazazi walinipa jina bila kunishirikisha, waliniita Alex. Nilivyokuwa mkubwa sana ikaniambia niitwe Ngosha. Sawa. Kwa content za TikTok nikasema acha niwashukuru wazazi kwa jina langu, nikajiita Alex Mugeta. Yeah. Na mimi ndio AD, lakini nichukue nafasi hii kumtambulisha, nianze na boss ambaye ni mkurugenzi wa Jerusalem, Bwana Jacob Steven. Nadhani upo eh? Ana nidhamu. Ameniitikia vizuri mpaka nimeogopa. Na pia ni director wa kazi yetu ya Tufani. Lakini pia nichukue nafasi hii kumtambulisha mwandishi. Mwandishi wetu yuko wapi? Yeah. Bwana Niki ni mwandishi mzuri, ameandika vizuri, kijana machachari na ana kipaji. Nichukue tena nafasi hii kwa haraka haraka nitambulishe DOP Bwana Koba Pixi. Yupo Koba, ametabasamu safi. Nichukue tena nafasi kumtambulisha, naomba niwe nawaona. Mariam Fereji. Mwanamke mnene mfupi mweupe yupo hapo, Wasukuma wananielewa. Huyo ni makeup artist. Ukiona watu wamependeza ni huyo dada. Amependezesha wananchi wengi wa Tanzania na ndani na nje ya nchi. Lakini nichukue nafasi tena kumtambulisha production manager Bwana Joseph Ojiwa. Yupo. Yeah. Na nimtambulishe pia best boy, nimtambulishe pia second DOP Kevin Mkindi. Mtu mrefu. Nipende tena kuwatambulisha wengine ni waigizaji, ni washiriki, Albert Mlilo. Tunaye soundman ayupo pamoja na mtu wa right, wamepata emergency kidogo, lakini tunao wasanii wengi. Niwatambulishe moja moja. Tutamaliza leo. Watu wataanza hawa nao. Kwa umoja tu niseme kwamba wasanii tunawafahamu na majina mengine tutayakuta Instagram, tutawafollow, wanafanya vizuri na wako vizuri sasa hivi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Ngosha. Yaani hapo ulipokuwa ukizungumza na hii maiki ndio ujue uzeeni utakavyokuwa. Unajua watu warefu, Halima usiniangalie kwa ubaya. Yes, ndivyo itakavyokuwa. Sisi wafupi kama hivi unaona mimi naweka na mkono.